Kwa ujumla labda niseme chama cha siasa kinajengwa zaidi na itikadi, sera na falsafa. Na sisi kama vijana si kwamba hatusikiki, hapana. Tunasikika na tutaendelea kusikika na tuna mikakati mizito ya kuhakikisha kwamba namna gani tunakwenda kutengeneza chaini mzuri ya vijana kuanzia chini mpaka juu. Lakini pia utatambua kwamba chama chetu kilikuwa kimepita kwenye mazingira tofauti tofauti huko nyuma, na jumuiya ya vijana nayo pia ilikuwa imeathirika kinamna moja ama nyingine, lakini kwa bahati mzuri sasa hivi jumuiya iko imara, iko vizuri. Tupo na mwenyekiti wetu wa jumuiya Mheshimiwa Bobali, yuko makini anapambana, na kimsingi kama nilivyozungumza tulikuwa tayari tumeandaa kongamano la vijana mkoa wa Dar es Salaam tarehe 12 mwezi wa 4, tumelisogeza mbele kwa sababu ya maradhi haya ya corona. Lakini pia tumeandaa makongamano mengine ambayo tutafanya Zanzibar, kuna kongamano tulifanya Mtwara mjini, tulifanya Tanga, tulifanya kongamano Mwanza. Kwa hiyo makongamano haya yote dhamira kubwa ni kuhakikisha kwamba kama vijana tunapeleka sera zetu, itikadi na falsafa ya chama kwenda kuwajenga vijana, kuhamasika na kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kuna wakati siasa za Kitanzania kutokana na mazuio yaliyopo ya mikutano ya hadhara, mazuio ambayo ni kinyume na taratibu, kinyume na sheria, ambayo kwa ujumla wake sisi kama vijana tumejaribu kuona namna gani tufanye, na tayari kuna hatua nyingi tutakuja nazo zikiwemo kufanya makongamano ambayo tumeandaa. Sisi kama vijana tutafanya siasa. Tutafanya siasa kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa inaturuhusu tufanye siasa, tufanye makongamano, tufanye maandamano, nayo tunaenda kuyafanya soon, kwa sababu tayari tuna kila namna na tunayo dhamira ya kufanya hivyo, kwa sababu ni wakati tulionao, ni wakati wa uchaguzi. Lazima tufanye makongamano, tufanye maandamano, tukahamasishe, tufanye vikao mbalimbali, tuhamasishe vijana wenzetu kwa namna gani wataweza kujitokeza, kuhamasika, kushiriki nafasi mbalimbali. Kwa ujumla wake kwamba JUVICUF bado tunaendelea kusikika na tupo na tutasikika zaidi, na tuna mipango mikubwa kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele JUVICUF na CUF kwa ujumla kwa kutetea maslahi ya taifa hili.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.